Kwa mara ya kwanza kabisa Rayvanny amezungumzia mahusiano yake ama hali ya mahusiano yake ilivyo sasa hivi. Inaweza isiwe ni mara ya kwanza, lakini unafahamu imekuwa ni kipindi kirefu kimepita, ni muda mrefu sana hatujamsikia Rayvanny akituambia kwamba yupo kwenye mahusiano na nani, anahusiana na nani, mahusiano yake yapoje yapoje, kutokana na ukimya uliokithiri kati yake yeye pamoja na Paula ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kipindi kirefu takribani mwaka mzima, lakini baadaye kimya kikatanda na stori zikawa nyingi, kila mmoja akawa anajiuliza kwamba hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea, mbona kila mmoja anaonekana kuwa mbali na mwenzake. Okay, ilikuwa ni chuo, labda Rayvanny alimpatia muda Paula wa kuwa masomoni ili mradi asiwe anamwanza sana, maana masomo ukichanganya na mapenzi basi lazima hapo utatoa buyu tu, hakuna chochote ambacho kitaendelea hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho kama ingekuwa ni vile basi watu wengi sana walimsapoti ama walipenda ule uamuzi wa Rayvanny kumwacha binti asome. Lakini sasa mbona Paula yuko Dar tangu mwezi wa 3, yuko Bongo, amerudi zake kwa ajili ya likizo, tunaambiwa kule Uturuki ilikuwa ni corona. Sasa ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka yeye kuwa mbali na Paula mpaka sasa hivi? Sasa stories zilikuwa ni nyingi, huku wengine wakijiuliza kwamba kama Rayvanny ameachana na Paula, je, yuko na nani kwenye mahusiano? Mara tukaambiwa amerudiana na Faima, mara story juzi kati hapa tukaambiwa yuko na Dolly Restie, mara nini. Sasa leo hii amefunguka kupitia kwenye Insta story yake, japokuwa ni meme tu ambayo inakupa muda mrefu kweli kweli kufikiria kwamba amemaanisha nini, lakini watu wazima tumeelewa ni kitu gani ambacho amekizungumzia ama amekimaanisha kupitia ile video ambayo ameweza kuishare mwanamuziki huyu Rayvanny kupitia kwenye Insta story yake. Rayvanny ameweza kushare memes fulani hivi ambayo ni kama kagari, watu wametoka huko na mbio za gari kweli kweli, ile gari ikaja ikapinduka. Lakini pale kwenye ile caption kuhusiana na hiyo video imeandikwa "Me and my friends on our way to find true love." Alafu akalia kweli kweli, akasema kwamba yani ni yeye pamoja na marafiki zake wako njiani kwenda kutafuta pendo la kweli ama mapenzi ya kweli. Anamaanisha kitu gani? Na jinsi hiyo video ilivyo ni kwamba ni kweli wapo safarini, lakini baadaye gari ikapinduka. Kwa maana kwamba huko kote anapopita pengine anaingia kwenye mahusiano akijua kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu, akijua kwamba naingia hapa mimi ndio forever and ever nitakuwa na huyu mtu, yani partner for life. Lakini mbele mambo yanakuja kubadilika, matokeo yake anakuja anaumizwa. Na watu wengi sana mnapokuwa kwenye mahusiano mara nyingi sana mnafikiria zile positive negative, ufikiri kwamba uko mbele itakuwaje. Kwa baadaye ukija kuumizwa unakuja kujuta sana ama unakuja kuumia sana. Ukiangalia mahusiano yake na Faima yalivyokuwa, miaka 7 ya mahusiano plus yule mtoto, mpaka leo amekuja kuachana. Faima alivyokuwa mrembo, wewe mwenyewe unaweza kujiuliza Faima amekosea wapi ama Rayvanny amekosea wapi, upati majibu. Ukimwangalia Paula binti mdogo kweli kweli, mwenyewe anasema binti mbichi, ni kwa nini ameachana naye? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba Rayvanny ameposti hili akieleza kwamba si kosa lake kuachana na hao, ila wanawake ndio wamekuwa wakimzingua. Hata huyu Paula wa juzi kwamba alifikiria ndiye mtu sahihi kwake, lakini akaja akampiga na kitu kizito, yani akamuumiza. Kwa hiyo hapa tujue kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny yuko katika wakati mgumu, pengine yani yupo katika hiyo hali ya kwamba kila anapoenda kutafuta mapenzi ya dhati, kila anapoingia kwenye mahusiano na mtu anakuta hajatulia. Kwa hiyo hata kwa upande wa Paula pengine hakutulia. Tunamuona tu vile pale maphotoshoot manini, watu tukamsifia Rayvanny, mwanamke ndo huyo. Paula tukamwambia tulia kwa Rayvanny, mama umependwa wewe, lakini kumbe ndani huko waliokuwa wanaishi wanayajua wenyewe. Kwa nje huko hatuwezi kujua, ila walikuwa wanayajua wenyewe kwamba hajatulia. Huenda ndo sababu Rayvanny ameachana naye kupitia hiyo video, kwa sababu mahusiano yao yalivyokuwa, unafahamu mtoto hadi kusomeshwa alikuwa anasomeshwa. Sasa atake nini Paula? Yes, atake nini? Na ndio maana kuna siku Mwijaku alisema kwamba Paula ni mtu ambaye, yani Rayvanny ni mtu ambaye anatafuta pesa sana kwa kipindi hiki, unafahamu, na ni vile ambavyo Paula ni mtu ambaye alikuwa anazitumia sana pesa ama anazichuna sana pesa kwa huyu Rayvanny. Ni mtu ambaye alikuwa nini anamchuna ama anazitumia, na sasa hivi Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye hana pesa, anahangaika hangaika huku na huku. Alitoka pale WCB, sasa hivi anahangaika, hana upeo na Next Level anaiendeshaje. Vingi sana alivisema, lakini the main point hapa alimsema binti Paula kwamba alikuwa anatumia Sana nyingi, pesa nyingi sana za kwake Rayvanny, kwamba pengine Paula alikuwa pale kwa malengo tu ya kuchuna pesa, ila sio mtu wake sahihi, kwa sababu wengi sana waliyashtukia yale mahusiano akasema huu ni mchongo ama ni kweli kweli Paula ukubali kudeti na Rayvanny, japokuwa ni kapo ambayo ilikuwa inapendeza. Na Paula mara ya kwanza watu walikuwa wanaona kabisa ana mapenzi ya dhati kwa huyu mwanamume, yani alimpenda kweli kweli. Sasa ni kwa nini hapa Rayvanny ameweza kushare hii posti? Ni kwa nini ameweza kushare hii posti? Huenda Paula amemchinjia baharini, huenda Paula amemuumiza. Alifikiria pengine ndo atakuwa mtu wake, akainvest, akatoa bana I mean, akatoa kabisa ada. We just imagine, alikuwa anasema kila muhula analipa milioni 50. Alikuwa akishirikiana na mama Paula. Vingi sana kuhusiana na chuo, Rayvanny alisimama upande wake kuhakikisha kwamba anapata chuo na anasoma. Nakumbuka kuna interview fulani alifanya pale kwenye Big Sunday, alipoulizwa kuhusiana na Paula akasema yes, Paula anaenda kusoma, huenda ikawa ni South Africa, lakini South Africa huenda chuo akakosa, wakapata huko Uturuki kutokana na kozi ambayo alihitaji kuisomea. Na akasema kabisa kwamba Juma Lokole akatuambia anamlipia ada. Yes, na the way alivyokuwa anaongea siku ile Rayvanny, unaona kabisa kwamba asilimia kubwa ya maisha ya Paula ni yeye ndiye ambaye anayarun kwa habari ya masomo, kwa habari ya lifestyle yake tu ya kawaida, yani kwamba yeye ndio mtu ambaye anayagharamia. Leo hii jamani, mtu kuposti hivyo na ameposti kabisa namna ambavyo anaumia. Unajua mtu kumsomesha mchumba, watu wanasema inataka moyo kweli kweli, kwa sababu sio wote ambao unawasomesha basi baadaye ndo watatengeneza mazingira ya kuwa naye. Labda umsomeshe mchumba ukiwa tayari umeshamuoa kwamba huyu ni mke wangu, hata kama nikitoa pesa kwa ajili ya kusoma najua ni kwa manufaa yetu wote wawili. Lakini unamsomesha mtu utegemee kwamba nikifanya hivi anakuja kunioa ama hatoniacha, ama anakuja kumuoa hatoniacha, inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa ni tendo la imani ambalo uwe na moyo kweli kweli. Kwa pengine Rayvanny tunamlaumu tu kwamba yeye ndo hajatulia, lakini kumbe wanawake ambao wanakutana nao ndio ambao wanamliza, na amekuwa ni mtu wa kwenda kule na kule kutafuta penzi la kweli, alafu anajikuta hivyo chali kabisa, anakuwa anaumizwa. Ni posti ambayo inakufurahisha lakini imeandikwa kwa emotional, na yeye pale akamalizia na kiemoji cha kulia kwamba anafanya jitihada kweli kweli, anatamani apate mwanamke wa maisha, lakini anakuwa anaumizwa. Kwa kitendo cha kuachana na Paula pia, basi pengine Paula alimzingua huyu bwana Rayvanny. Yes, alimzingua, akalizwa, na ndio sasa hivi hawako pamoja. Ina maana bado Rayvanny yupo katika safari ya kumtafuta ni nani atakuwa kipenzi cha maisha yake. Kwa tafsiri hii ni kweli ama ni dhahiri huenda Paula na Rayvanny hawako pamoja. Ama wewe umeelewaje? Ameweza kushare video hapo kama inavyoonekana wakiwa kwenye gari na baadaye wakaanguka, na hiyo safari yao walikuwa wanaenda kutafuta mpenzi, walikuwa wanaenda kutafuta yule mtu ambaye ana mapenzi ya dhati. Pengine ndo walikuwa naye humo, lakini ndo wakabuagana kwamba kila inapoingia safari inakuwa haiishi, tunapinduka, jini mkatakamba anafanya yake. Hebu achilia comment yako hapo uniambie wewe umemuelewa vipi huyu bwana Rayvanny. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.